Mimi nisimama hapa kama imam, lakini imamu ambaye niliokuwa nimepata madaraka haya chini ya uongozi wa imamu mkuu wa hapa almarhum mzee wetu Mzee Albakari bin Hija, Ali Bakari bin Hija, ambaye amefariki hivi sasa. Lakini kutoka hapo mwaka 2000 na ngapi shehe ulikuwa? Mwaka 2017. Kutoka hapo mpaka hivi ndio imamu mkuu nimekuwa mimi hapa badala yake yeye. Na nashukuru niko katika himaya yenu wazee, tuko pamoja na bado tunaomba tuwe pamoja, maanake kuja kwenu nyinyi, kuhudhuria kwenu ndio ukamilifu wa ibada yetu. Itaendelea kimya. Basi baada ya maelezo hayo, hapa kama mnavyoona hapa tuna wazee wetu hapa, viongozi wetu wa msikiti, walimu zetu vile vile, mashekhe wapo wengine, mashekhe zetu wapo hapa. Lakini nafasi hii kwa muda huu nimepewa nafasi hapa, nimeambiwa nitoe nafasi au imetoka nafasi ya diwani wetu, mheshimiwa wetu hapa, naye atajieleza vile vile hususa katika jambo zima la hili hapa, ushirikiano wake na hapa na sisi. Nadhani tumkaribishe diwani hapa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Kwanza nianze tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha sisi kuweza kufunga swaumu yetu ya Ramadhani mwezi mzima. Wako wengi Mwenyezi Mungu alitaka wafunge, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia ama kwa shida ama mambo mengine. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu hii, swala Eid al-Fitri, Mwenyezi Mungu aikubalie. Lakini pia nimuombe Mwenyezi Mungu kwa wazee wetu tuliowarehemu hapa, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kabri, awalaze mahali pema, na Mwenyezi Mungu awape baraka zao, twende hapo. Ama baada, mabwana wazee wangu, viongozi wangu, leo tumetumia siku hii ya Eid al-Fitri kwa jambo letu kubwa la uhamasishaji, uwezo wa kuweza kuhamasisha kuhusu jengo letu hili la msikiti. Na mimi niseme tu niwashukuru viongozi wale wote ambao walioweza kusimama katika kulitendeleza jengo letu hili. Tuna mambo ya madrasa, tuna mambo mengi, lakini kabla sijasema hayo, ningependa niseme hii taarifa fupi ambayo imamu wetu hapa alikuwa anaielezea. Kwa kuwa leo tuna vyombo vya habari na tunataka kuanzisha uhamasishaji, mimi ningesema nianze kama ifuatavyo. Jina la msikiti huu inaitwa Jala Jalan Jeilan. Msikiti huu umeanza, upo katika kijiji cha Kibada, kata ya Baleni, kitongoji cha Mkundini. Lakini pia msikiti huu umeanzwa kujengwa tarehe mosi mwezi wa 5 mwaka 1915. Mzee wa msikiti huu kama mlezi Bwana Muhammad Abdalla Ahmadi, lakini pia imam kama alivyojieleza hapa shekhe wangu Zaidi Asa, yeye ni imamu wetu. Lakini pia kuna kamati hapa. Kamati hii ipo kama ifuatavyo: Bwana Shabani Abdallah, Bwana Asumani Mzee, Bwana Mzee na Bwana Mjenge Juma Muhammedi. Lakini pia msikiti wetu huu una wazee ambao wameusimamia msikiti huu. Kuna mzee wetu Bwana Juma Mwandazi, kuna mwalimu wetu Mwalimu Chwaya, kuna mwalimu wetu Mwalimu Fakihi. Lakini pia msikiti huu una mahitaji makubwa, na ndio maana leo tumekutana hapa tuweze kuwa zetu pamoja, tuweze kufanya uhamasishaji. Tuna tatizo la jengo letu la madrasa, lakini pia tuna vyoo na kisima chetu kama mnavyokiona cha kudumu bado cha maji, kumaliziwa kwa msikiti na mahitaji yote ya ndani. Kwa hiyo wazee wangu, Tumeitana hapa na tumejikusanyika hapa na vyombo vya habari ili wote kwa pamoja tuweze kujikusanya kwa pamoja, tutumie mbinu, tuwape dua hawa viongozi wetu, haswa wale walezi wasimamizi, kina mzee Mwandazi, kina mzee Chwaya na mwalimu Fakihi. Mwenyezi Mungu inshallah akupeni afya njema. Mwenyezi Mungu akupeni jambo ambalo mnalolifanya, Mungu akakuwekeeni kesho huko mnakokwenda inshallah. Lakini pia sisi kama viongozi, sisi kama wakazi wa kitongoji hichi, wazee wametuachia dhama hii na muda huu. Leo mimi nimeshukuru na nimefurahi baada ya kupata taarifa hii kwamba leo tutaswali salatul Eid, lakini pia tutaviita vyombo vya habari, tutayasari vyombo hivi, tuviombe viende vikatutafutie ufadhili, lakini pia na sisi wenyewe tutafute kibali, nyumba hadi nyumba, mji hadi mji, tuweze kwenda kubadilisha maisha yetu ya msikiti wetu huu na mambo yetu yalivyo. Mheshimiwa Imamu, mimi nikushukuru kwa nafasi hii na taarifa hii ulionipa mimi, lakini pia nimekuja kujifunza umoja uliokuwepo katika msikiti huu. Mimi kwanza nimepata imani kwa walezi, kwa kamati, kwa jinsi tunavyokwenda. Na jambo lolote wanasema watu, anza wewe, wengine wafuatilie. Inshallah nikuombe kiongozi wetu uliokuja kuhamasisha jambo hili, tuwe na karibu na hii kamati na walezi. Walezi wa kamati hii ni watu ambao wenye ufahamu. Bwana Mwandazi yeye ana ufahamu mkubwa, Bwana Chwaya ana ufahamu mkubwa, Mwalimu Fakihi ana ufahamu mkubwa, lakini hata hii kamati ina ufahamu mkubwa. Kitu kikubwa tunahitaji inshallah, jambo hili lisiwe la kamati, liwe letu sote. Tuweze kupanga utaratibu kwenye duka, mwenye 1000, mwenye 500, mwenye 200. Sasa umefikia wakati wa kuisimamia dini yetu. Dini leo Mkundini imekuwa, kesho kuna zahanati, kesho kutwa kuna maofisi, mashule. Msikiti huu haujatosha, vyoo havijatosha, maji hayajatosha, lakini huwezi ukafanya ibada kama huna elimu. Sisi ndo tunaondoka hapa. Sisi tuna uraia wa nchi mbili. Nchi ya kwanza ya dunia ndo tunamaliza. Ukifika miaka 50 kama mimi, wewe uraia wa duniani huna. Na kata tiketi ya uraia wa akhera. Uraia wa akhera pasipoti yake ni ibada. Kama tulitumia, kama tulicheza muda sisi kwa makamo ya wazee wangu waliokuwepo hapa na mimi, tushamaliza tulichokuwa nacho, tulichokiokota. Sasa kama hawa walezi walivyokuja wakahamasisha vyombo vya habari hivi kuja hapa, na mimi na asili ya Mkundini, mimi nimelelewa hapa Mkundini na nimeanza kuijua alifu be kwa mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampunguzie adhabu ya kabri, Mwalimu Hassan bin Muhammad Kishunda. Nimeanza kuiona hapa halifu, yeye anaondoka hapa anakwenda kule, mimi nimekwenda katika madrasa Tishadhiri. Kaka yangu Abedi kasoma hapa, kaka yangu Ngweshani kasoma hapa, lakini hata kizazi changu kiko hapa. Kwa hiyo leo nikushukuru imamu na uongozi kunialika kwenu. Mimi naswali sana kila Idi msikiti wangu wa taifa. Na mimi hili nilikuja kuliona leo, nataka kwenda kuonana na wale viongozi wa pale wa taifa na wale wafadhili, na sisi tuanze kupata nyayo hizi. Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie haya, na nikuombeni sana sana, nikuombeni. Hamjachelewa. Mkundini nilivyokuwa naijua mimi na leo nilivyokuja kuiona ibada hii, Mwenyezi Mungu inshallah akupeni maisha mazuri, akupeni nguvu. Mwenyezi Mungu atupunguzie maradhi, atujalie mshikamano. Hutuba hapa imesema leo kuna vitu viwili muhimu, zakatul fitr. Mungu anatujua hali zetu. Pengine mtu na shilingi yako 1000 kama 10,000, inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie nani funga zetu, azifungue pale alipozifunga kutokana na hali zetu. Lakini leo tumeambiwa tusameheane. Leo ni siku ya kusameheana, ni siku ya kwenda kuwaona hasa upande wa kikeni kwa wajomba, kwenda kuwazuru. Ni siku ambayo ya kufanya vitu vya kheri, sio kwenda kucheza madisko, sio vitu vya kwenda kufanya hivi. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wa kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu kama mimi ni mwanafunzi wa Mwalimu Hassan Kishunda, hata mbunge wetu ni mwalimu wa Hassan. Tufanye siku, tufanye mkataba na tufanye maombi. Mimi nitamuomba hasa Na mimi mwenyewe hapa ninaposema mwili unamcheza, sina hali wala mali, lakini namuomba Mwenyezi Mungu nijaliwe hata mfuko wa sementi nilete hapa inshallah. Mtoaji ni Mungu. Hakuna mtu mwenye uwezo kusema leo kamilika. Lakini kubwa mimi nataka niwaombee dua sana walezi wangu. Kamwandazi, Mwenyezi Mungu inshallah akupe nguvu, Mwalimu Chwaya akupe nguvu, na Mzee Nane akupe nguvu, na ile kamati yote. Tuwe tunafanya shura. Mwe mnakutana angalau kwa siku moja kufanya shura. Na tuombe tukachukue kibali. Juzi sisi tulikuwa tunachangia msikiti wa Kichangachui, msikiti wa Kigamboni. Hata kwa madewani wanaleta, kwa viongozi wanaleta. Tukachukue kibali. Kibali hicho kitatupa nguvu sisi twende katika sehemu tofauti tofauti. Mkundini wako watu wako Dar es Salaam, Mkundini wako watu sehemu mbalimbali, wana hali zao. Wewe una duka, wewe una kigenge, wewe unavua, mtolee Mwenyezi Mungu japo shilingi 10,000 inshallah, mwenye hutupi utapata inshallah. Mimi nishukuru baada ya maelezo haya mlezi, nikuombe kuja kwako wewe ndio mwenye macho. Wewe una mbinu nyingi, hali zetu umeziona, lakini waumini wako wengi. Leo tukisema tuongezeke, sijui wale kina mama tutawaweka wapi. Lakini tukisema tuongezeke, sijui tutakwendaje msalani. Tukisema tuongezeke, sijui maji tutayapataje. Basi inshallah mimi niseme nishukuru kwa nafasi hii niliyopewa, sio kusimama kwangu hapa kwamba mimi mjuzi wa kuongea, ila kila mtu Mungu amempa zawadi yake, na zawadi yoyote ni mtihani. Wewe ukiwa maskini mtihani, ukiwa tajiri mtihani, ukizaa watoto wengi mtihani, ukiwa wanawake wengi mtihani. Hata haya madaraka tuliokuwa nayo ni mtihani. Kesho tutakwenda kuulizwa, wewe ulikuwa baba, ulikuwa shekhe, ulikuwa ustazi, lakini ulikuwa diwani, umesaidia nini dini yako? Kwa hiyo na mimi natumiza wajibu wangu, hata kama sina hali yoyote, lakini niseme nia yangu, na inshallah nikuombe mlezi, mimi nitajitahidi kwa hali na mali, nisiwe nacho mimi kwa siku ya leo. Leo siku ambayo watu wamesimama visimamo tofauti vya Idi. Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu hii. Mwenyezi Mungu atukubalie nia yetu hii, na kila mmoja aondoke hapa, aondoke ana dhima ya Mkundini, tukaibadilishe msikiti wetu inshallah. Tusiwangojee wafadhili, si wafadhili Mungu kashatupa shilingi 5,000 tu hapa tushapata kisima inshallah. Shilingi 5,000 tu hapa sisi tushapata carpet. Kwa nini watu wanaswali pazuri, sisi tuswaliwe majamvi? Mwenyezi Mungu anatuona, nazi tunazo, kuku tunao, kila kitu tunayo. Mimi hakika namuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu anisaidie japo nguvu ya kwenda kupata angalau kikalio inshallah. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anayeombwa. Mwenyezi Mungu awajalie wazee wetu, aondoshe maradhi, na mji wetu itoke nuksi, na mji wetu utoke mabara. Mwenyezi Mungu atujalie imani zetu ziwe za pamoja, siwe za kukebehiana. Sisi sote tuliokuwepo hapa, mimi nishukuru na mimi Mwenyezi Mungu namuomba niwe na umri angalau nifikie umri wa kina Mwalimu Chwaya, Mwalimu Nani, na angalau na mimi muada huyu ya siasa ikisha, niweze na mimi angalau kuwa katika mambo haya ya dini. Muombe Mwenyezi Mungu ruhusul khatima njema, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa ruhusul khatima njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, watukufu wa Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-islam wa ma'rifati sahihi al-mu'amalati wa fasidiha li ta'rifi al-halal wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amala bihi al-khulud fi dar as-salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu dar al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu المنان بالنعمة بالحسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه البرارة الكرام. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Watukufu Islam, hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake kutujalia sisi kuweza kuiswali hii sunna muakkada, nayo si nyingine salatu al-Eid al-Fitri. Leo tupo katika msikiti huu unaitwa Al-Masjid Jeilani hapa Baleni, katika kijiji cha Kibada, kitongoji Cha Mkundini. Tuko na waumini wengi katika msikiti huu. Mashehe wengi wamesema na hutuba nyingi zimesemwa, lakini watukufu wa Islam, moja kwa moja tunadiriki leo kuyarusha matangazo haya na taarifa hizi muhimu kutoka katika msikiti huu moja kwa moja. Lengo, nia na mazumuni Waislamu wote duniani watakaoyaona matangazo haya basi waelewe sisi kikubwa kilio chetu, lengo la jengo hili. Jengo letu ni kubwa alhamdulillah, na kuna malengo ya kuswaliwa Ijumaa hapa nimeambiwa, na waumini mashaallah wanatosha, wako wengi sana msikitini. Lakini msikiti wetu kama mnavyoona haujamalizika, haujatimiwa viwango vya kuweza kuswali Ijumaa kwa sababu ya vitu vichache sana. Wamejitahidi mashaallah kufanya hapa walipofikia. Kwa hivyo waumini wote duniani tunawaomba waungane na sisi kulikamilisha zoezi hili. Kama palivyosemwa, tunahitaji madarisi kubwa tu ili watu wapate ilmu, tunahitaji kisima, tunahitaji vyoo. Na mashallah nimeambiwa katika eneo hili la msikiti kuna eneo kubwa sana la kuweza kufanya hivyo vitu vyote, na eneo likabaki. Wamejitolea inshallah. Kwa hiyo waumini, Allah kulipeni katika hilo, na Allah tujalie imani thabiti kuweza kuyatekeleza haya. Lakini kubwa kwa kumalizia, nashukuru sana na mimi kuweza kunipa nafasi na kunithamini na kuweza kunisikiliza na kuungana mkono na mimi na pamoja na waandishi wangu wa habari kuweza kufika hapa kwa kuweza kusababisha kuyarusha matangazo haya na kukupotezeeni muda wenu mkaweza kutulia humu kutusikiliza sisi. Allah pia akulipeni. Lakini pia hutuba hapa imesema leo ni siku ya Idi na ni siku ya kufurahi, lakini pia ni siku ya kugawiana kwa wale ambao walikuwa hawana. Na huku kugawiana kwa siku ya leo kuna kusudiwa sio sadaka peke yake, kulikuwa kuna kusudiwa zaka. Ukisikia zaka tafsiri yake ni kitu fardhu, hiyo sio sunna. Hiyo ni nini? Fardhu, bi maana jambo la lazima. Toka jana tu kuzama kwa jua ilitakiwa watu tuanze kugawiana. Takribani maulama wamekubaliana kwa Jamhuri ya Tanzania hii ni kilo 2.5. Ni kilo 2.5 za mchele uliokuwa safi tugawiane. Na mtu kama hana pesa zilitathminiwa shilingi 7,000 ama 8,000 kulingana na bei ya mchele, kulingana na eneo lililokuwepo. Pia inaswaha mtu kumpa. Na makusudio kuwapa wale Waislamu ambao walikuwa hawajui kula yao leo watakula nini na watasherehekea vipi na watoto. Na wewe baada ya kuwa huna uwezo huo, basi kile ambacho ulichokuwa unahakikisha ninaweza nikala kutoka asubuhi mpaka jioni na watoto wangu, kile kilichobaki inasihi kumpa mwenzio, pia utaandikiwa zaka. Watukufu wa Islam, hilo ni jukumu letu. Kwa nini Mungu kuweka nafasi hii? Lengo kuonyesha mapenzi kwa watu na kuleta mapenzi makubwa sana kwa yule ambaye mwenye nacho na yule ambaye alikuwa hana. Hili haliwezi kuwa suluhisho. Wewe ukawa unacho yeye akawa hana, alafu mkawa mnafurahiana, si kweli? Lakini kama ulichokuwa nacho ukawa umempa ambaye alikuwa hana, lazima atakupenda. Kwa hiyo Mungu alifanya ibra kubwa sana kuweza kuliweka jambo hili, watukufu wa Islam. Kwa hiyo tupendane sana, na kwa kusema mwezi mzima wa Ramadhani uliopita kwetu ulikuwa ni darsa. Tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza mapenzi ya kupendana. Tumejifunza ibada mbalimbali. Tumejifunza kujua kwamba njaa inauma. Kwa hiyo tuweze kufikiri njaa ya mtu mwenzio. Madamu wewe uliona ikakuumiza mchana kutwa, basi bila shaka ukisikia neno njaa utakuwa unaijua ile kazi yake na kufanya katika tumbo, na wewe utamjali mwenzio akikwambia kitu akiwana. Kwa hivyo watukufu wa Islam, kulingana na muda umekwenda sana, tusipoteze muda mwingi sana. Mimi niseme kwamba tuishie hapa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia hatima njema na hatima yake kuweza kufanikisha jambo hili.
Sheikh, na swali dogo tu, sio kubwa, naomba ufafanuzi wake.
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah.
Nilipo mimi naambiwa nitoe kilo 2.5.
Naam. Naam.
Sawa, lakini nimezungukwa na jirani zangu pale waliokuwa hali zao kwa siku kama ya leo au siku zote kama wanne au watano. Nifanyeje? Nitoe ile kilo 1.5 nikakitike mmoja au niongeze niwapatie wale wote?
Sasa pale itaangalika uwezo wako uliokuwa nao, lakini maksimamu ya kilo 2.5 ni niswabu, bi maana ni kiwango kilichowekewa katika sheria ya dini. Lakini pia yaweza ukaona kulingana huyu nikimpa kilo 2.5 mmoja peke yake, huyu mwingine hana hata kukoroga uji, basi unaweza ukafanya akili ya kuweza kuwagawia na wengine na utapata ujira kwa Mungu vile vile inshallah. Naam, inshallah.
Ilikuwa hilo tu.
Basi wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba maikini nirudishe kwa imamu kama na la zaidi kuweza kumaliza nadhani kikao hiki inshallah. Anasema imamu ana. Kwa hivyo tuishie hapa tukufu Islam.
Jina unaombwa.
Naam.
Waumini wanakuomba jina.
Kwa jina mimi naitwa Ustadhi Shaabani bin Yusuf Shaabani Sakafa, ni mzaliwa wa Rufiji, ila kwa sasa ninaishi pale Msufini Mafia katika mtaa wa California. Mimi ni mwalimu wa madrasa, madrasa yangu inaitwa Al-Haramaini, Iliyoko Msufini. Na inshallah kwa wenye kufuatilia chaneli yetu hii ya Kisiwa Online TV Mafia, basi inshallah mtaweza mkaona kazi zetu. Nashukuru sana mashehe zetu hapo wanajitahidi sana kuposti kazi zetu mbalimbali na matukio mbalimbali kutoka kisiwa hiki cha Mafia inshallah. Kwa hivyo tujitahidi kutia MB za shilingi 500 tu, alafu utaona. Na ukifanya hivyo pia utakuwa umetuchangia na umetupa support kubwa sana kuweza kufika mbali inshallah. Kwa hivyo niwaombe watukufu wa Islam tujitahidi katika hilo ili na sisi tuweze kufika mbali katika kisiwa hiki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Tuendelee na mengine inshallah.
Ila hadrati Nabii Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dua kwako. Dua la mgeni ndio.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana khaira fi ma ataita innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma qadaita nashkuruka Allahumma anna bi jami'i dhunubi wal khataaya natubu ilayka. Allahumma qasim lana takhulu baina wa baina ma'asiyatik wa man ta'atika ma tuballighuna bihi jannatik ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومعدنا الله النبي اسماعيل أبصارنا قواتنا أزواجنا أبدا ما أبقيتنا واجعل الوارث منا واجعل اللهم ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم صرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.